Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba Babas. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda ametoa vyeti kwa vijana ambao ni madereva wa vyombo vya moto katika jiji la Arusha, wakiwemo madereva wa bajaji, pikipiki na magari waliopatiwa mafunzo ya udereva na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani. Mafunzo hayo yakiwa na lengo la kuhuisha ujuzi wao. Mheshimiwa Mtanda amewataka madereva hao kuzingatia sheria zote barabarani. Wahitimu hao wa mafunzo hayo maalum wamefanya matembezi kuzunguka jiji la Arusha yakiwa na lengo la kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua nchi hasa katika sekta ya utalii kwa kufanya Royal Tour ambayo wao wamedai kwamba ndio wanufaika wakubwa kama madereva.
Matembezi haya ya amani kabisa ambayo yanaandaliwa na madereva wa vyombo vya moto, madereva wote.
Zuia ajali, tii sheria, okoa maisha. Zuia ajali, tii sheria, okoa maisha. Jali watoto, jali wanafunzi, jali watu wenye ulemavu.
Tulifika katika mkoa huu tangu tarehe 24 mwezi wa 3 22 kwa kushirikiana na dawati la mafunzo la mkoa wa Arusha ambao wako kwenye meza hii na mwenzangu amewatambulisha. Walitupa ushirikiano mkubwa wa kutoa mafunzo kwa madereva katika maeneo mbalimbali. Tumetembea katika wilaya karibuni zote za Arusha, katika vijiji na mijini kuhakikisha madereva wanatii sheria bila shuruti. Lakini sambamba na hilo, tuliwajengea uwezo wa kuhakikisha wanashirikiana na serikali katika mambo mbalimbali yahusuyo usalama wa nchi, kuzuia dawa za kulevya, lakini kuwa wazalendo kwa taifa lao. Tukio la leo limeandaliwa na madereva wenyewe baada ya kufurahishwa na mafunzo haya, na wakataka wao wenyewe kuonyesha uzalendo kwa Mheshimiwa Rais kwa kumpongeza hasa kwa kufungua anga la utalii. Madereva hao ambao ni waendesha vyombo vya moto ni mchanganyiko. Baadhi wanaendesha ni madereva wa magari yao binafsi, wengine wanaendesha magari ya kampuni, wengine wanaendesha magari ya daladala, lakini wengine pia ni viongozi wa taasisi mbalimbali wakiwemo wakuu wa shule mbalimbali, na baadhi yao ni viongozi katika hafla hii.
Ndugu mgeni rasmi, tumejifunza mambo mengi ya muhimu kuhusu dereva wa kujihami, alama za barabarani, ukaguzi wa chombo cha moto kabla na baada ya safari, madhara ya madawa ya kulevya, lakini pia leseni na bima vya moto na bima ya vyombo vya moto, umuhimu wake, vitu ambavyo hapo mwanzo wengine hawakuwa wanajali. Ndugu mgeni rasmi, kujifunza ni kubadilika. Kwa hiyo tuna imani baada ya mafunzo haya tumebadilika na tunaahidi kuwa mfano bora kwa madereva wenzetu ambao hawapo hapa na watumiaji wote wa vyombo vya moto na watumiaji wa barabara.
Mimi kwa majina naitwa Solomon Mwangamilo, ni mrakibu wa polisi, lakini pia ndiye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha. Hawa ni madereva wenye leseni zao, lakini nimesema niwapongeza kwa sababu wametenga muda wao tofauti na muda wa kawaida, japo kuwa na leseni zao, lakini kuja kupata mafunzo mengine ya msasa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na uelewa wa kutosha na uelewa wa pamoja. Ajali za barabarani ni swala mtambuka. Watu wengi wanakuwa na dhana tofauti kwamba swala la kupunguza ama kukemea ajali za usalama barabarani ni kazi ya jeshi la polisi tu. Kila mmoja wetu ana jukumu na ni sehemu ya kukemea na kuhakikisha kwamba ajali hazitokei. Lakini kupitia mafunzo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini kwamba tutakapotoka hapa tutakuwa ni wapya, lakini pia tutakuwa ni mabalozi kwa wenzetu, kwa sababu hapa ni madereva kamili ambao wametoka katika taasisi, Idara, makampuni, mashirika na maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo kupitia hawa naamini hawa ni wawakilishi. Toka tumeanza tarehe mwezi Machi, ni wengi sana ambao tumewatrain. Sasa wamekuja wachache, lakini naamini kwamba kundi kubwa sana. Ninatamani kwamba ifike mahali sasa mkoa wa Arusha tuseme ajali basi.
Ninatoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri hapa Arusha kuzingatia sheria, na nilishatoa katazo na niliomba jeshi la polisi kitengo cha trafiki hapa Arusha kusimamia. Vijana wengi wenye pikipiki wametoa side mirror zao, wametoa honi za kawaida, wameweka honi za kiajabu ajabu, na wanapiga milio, wenyewe wanaita trampa, wanapiga milio ya ajabu ajabu kiasi kwamba hapa mjini bwana watu wana matatizo mengine, wengi wana mawazo, wengine wana mikopo. Unaweza ukapiga kumbe mtu ana kisukari kajiangukia kafa. Sasa jeshi la polisi, wahuni wa namna ile hawa hawatusaidii, na ushirikiano nao usema sio kwa wahuni wa namna ile, wale ndio wanaosababisha ajali za barabarani, ni lazima wadhibitiwe. Lakini wengine wameondoa plate namba zao, wameweka za kiajabu ajabu. Wale ndio wanaoitwa tatu mzuka, ndio wanaotumia pikipiki kwa ajili ya uhalifu. Na mimi nasema ni lazima tupambane na watu wanaotumia vyombo hivi kufanya uhalifu badala ya kufanya vyombo hivi vyombo bora na salama. Kwa hiyo watumiaji wa vyombo vya usafiri ninatoa wito, lakini hata watumiaji wa baskeli pia wanasababisha ajali na wenyewe ni lazima wawe makini. Kwa hiyo ninaunga mkono semina hii, lakini nasema semina hizi ziendelee. Leo wadau hao wamejitokeza, na mimi ninawapongezeni nyewe wadau wote mliojitokeza. Maana wengine tunaweza kukawa na wakufunzi lakini darasani hakuna wanafunzi. Je, hilo litakuwa ni darasa? Kwa hiyo ninawapongezeni kwa kuacha muda wenu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.